Hapa Mombasa hivi majuzi kulikuwa na mjadala, baadhi yenu ama wengi wenu muliutizama katika maruninga yenu. Ule mjadala wakijua chanzo chake ni kwamba kuna bwana mmoja alikuwa akidai katika kitabu cha Maulidul Barzanji kuna maneno mule ndani ni ya shirki, maneno ya kikafiri. He wallah. Sasa anachokijefafanua kwa watu ni kwamba hichi kitabu kitupwe kwa kuwa ndani kuna maneno yasiyofaa, kiachwe. Wale wanaokitumia wao pia watakuwa makafiri na washirikina, kwa sababu wanayasema yale maneno haya. Baba, hebu twende. Huu mwito wapingana na haya ambayo leo sisi tuwafafanua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza, siku zote wanazuoni wamekubaliana kila kitu kina mahali pake. Ukiwa waelezea masala ya halali na haramu, kuna hadithi zake, hakupokewi zaidi ya hadithi zenye grade hiyo. Ikiwa wazungumzia masala haya, kuna hadithi zake. Ikitokea kitabu ni cha kuelezea historia ya Bwana Mtume, wanazuoni wamekubaliana kwamba hata kama hadithi ni dhaifu, hata kama hadithi ni dhaifu yaweza tumika. Almuhimu isiwe maudhu, isiwe ni urongo uliotengezwa ukabandikwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa lakini sisi tuachane na ule upande, tuje upande huu alokuwa yeye ule msemaji. Wataka tuvitupe vitabu kwa sababu ndani kuna hadithi dhaifu, tuvitupe. Tutaanza na kitabu Tauhid cha mwanachuoni anayeitwa Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab aliyebeba jina la Mawahabi. Tutaanza na hicho. Kwa nini? Kwa sababu ndani kina hadithi dhaifu zisizohesabika. Tukiweke kando, la, hichi nchetu hichi hakina neno. Mbona umekuja kishikilia hichi wewe? Mbona hichi ambacho hadithi zilizotumika ndani zafaa, wewe wataka tukitupe? Hichi ambacho kumetumika zisofaa, wakikumbatia wasema hichi nchetu, hichi nchetu. Mbona watupeleka hivyo? Sisi hatutizami isipokuwa faida zilizoko ndani, na ndio maana tusoma vitabu vovote vya lugha yoyote viloandikwa na watu wowote, kwa sababu alhikmatu dhalatul mu'mini ainama wajadaha akhadhaha. Na ndio maana hata hicho kitabu Tauhid twakisoma. Kwa nini? Kwa sababu ndani hatutokosa kutoka na faida moja ama faida mbili. We mbona wafukuza watu watoke katika kusoma sira Bwana Mtume wakati ndani watapata faida za kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam?